Uhali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online. Moja ya posti ambayo ameposti OSTAZJUMA kupitia ukurasa wake wa OSTAZJUMA ni picha moja ya Diamond Platnumz akiwa na Zuchu. Picha hiyo imezua maswali mengi sana baada ya OSTAZJUMA kuiposti. Nafikiria picha hii ndio imekuwa na komenti nyingi na likes nyingi kwenye ukurasa huu wa OSTAZJUMA. OSTAZJUMA bana ameamua kumvua nguo Zuchu na kumtenganisha na Wazanzibari baada tu ya kuposti moja ya picha hii. Lakini OSTAZJUMA yeye alikuja na kuandika caption yake ambayo inasema hivi: hivi kweli jamani hivi? Hivi kweli jamani hivi? Alianza kwa kuandika hivyo, akaendelea akasema, aha, siamini kama watoto wa Zanzibar wamefikia hali hii. Siamini kama watoto wa Zanzibar wamefikia hali hii. Ni kama vile kumdhalilisha Zuchu. Amekuja amefunguka hayo OSTAZJUMA, na alivyoposti picha hii bana, wadau mbalimbali wamekuja wakazungumzia issue hii, huku kila mmoja akiandika komenti yake. Kama huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi: ukome wewe mzee, ukome wewe mzee, usichanganye kazi na watoto wa Zanzibar. Naona umefikia mbali sasa. Wazanzibar tumekosea nini? Wazanzibar tumekukosea nini? Ukome kama ulivyokoma ziwa la mama yako, mshamba mkubwa wewe. Ukome kama ulivyokoma ziwa la mama yako, mshamba mkubwa wewe. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema hivi, huyo anajiita tu mtoto wa Zanzibar. Wazanzibari hawana maadili ya ovyo, wamefundishwa wakafundishika. Oh, Zuchu anajiita tu ni mtoto wa Zanzibar. Wazanzibari hawana maadili ya ovyo, wamefundishwa wakafundishika. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi, huyo ni Mzanzibar jina tu, kakulia Bongo, kakatwa bikra Bongo, udhamilifu wote ameufanyia Bongo. Zanzibar alizaliwa tu, ila sio Mzanzibar pure huyo. Oh, hey, ndugu zake sasa hawa na Zuchu wameanza kumkataa. Du, Ostazi, unalolitafuta. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa, akasema hivi, unalizalilisha jina la Juma maana mtakuwa wawili. Lokole na wewe mambo yenu yanafanana. Oh, unalizalilisha jina la Juma maana mtakuwa wawili, mambo yenu yanafanana. Lakini huyu hapa aliandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi, alafu anakataa tangazo la vilevi hataki. Alafu anakataa matangazo ya vilevi hataki. Hebu tafuta hela, achana na mambo ya watu. Oh, hebu tafuta pesa bana. Achana na mambo ya watu. Lakini huyu hapa mwingine alishuka kwenye uwanja wa komenti na akaandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi, blaza, punguza chuki na maisha ya watu, jitahidi upate pesa, uchawa au matangazo ya dawa za nguvu za kiume. Siku moja matangazo ya nguvu za kiume yatakuumbua siku moja. Umechagua upande wa chuki, akaweka emoji za kucheka, ili mwisho uje kuwa kama kina Mwijaku. Oh, he. Lakini mwingine huyu alishuka kwenye uwanja wa komenti akasema hivi, kaka, huo ni uzao wa huko ushenzini. Mzanzibar pure, wachache sana walioshindwa kulea watoto kwenye maadili mema. Kaka, huo ni uzao wa huko ushenzini. Sijui ni wapi sasa huko ushenzini. Mzanzibar pure, wachache sana walioshindwa kulea watoto kwenye maadili mema. Alafu matangazo ya vilevi hataki. Lakini mwingine huyu alishuka kwenye uwanja wa komenti akasema hivi, najiuliza kila siku ila sipati jibu. Hivi una shida gani na huyu binti? Maana wewe always ni Zuchu Zuchu, hao wengine hawaoni wanaokaa uchi, hawaoni? Hivi haunaga kazi za kufanya eh? Kama huna kazi tafuta bwana akupunguze kisabengo. Oh, tafuta bwana akupunguze kisabengo cha mdomo, maana umezidi ka. Hebu mpumzishe basi dada wa watu. Lakini huyu hapa kwisha. Lakini mwingine huyu hapa aliweka komenti yake akasema, unahangaika na mtoto mdogo, jitu zima jinga kabisa. Lakini da, Na mama yake yupo hapo jamani. Njaa hizi hey. Lakini tako lenyewe hana. Sasa anatuonyesha nini? Sio wote wenye hizo tabia, lakini ZUCHU kauachia kama wote Simba. Lakini dunia inaenda kasi sana, nishusheni mimi. Lakini Wazanzibar hatupo hivyo. Oh, Wazanzibar hatupo hivyo. Naona Wazanzibar wanaendelea tu kumcancel ZUCHU, sijui kwa sababu gani. Lakini huyu hapa alikuja akasema, dada jitahidi aonekane mjuzi wa mambo, lakini acha wivu mzee wa watu. Lakini we naye Msenge, inakuhusu nini? Weka wazi matako yako kabisa. Umalaya ushamkolea ZUCHU, lakini Ostazi wivu utakuwa. Oh, Ostazi wivu utakuwa. Mama yake alikuwa katika ile show. Hayo ndo malezi aliyoyapata kutoka kwa wazazi wake. Oh, mama yake alikuwepo katikati ya ile show. Hayo ndo malezi aliyoyapata kutoka kwa mama yake. Tako lenyewe hana. Hey. Dada kakomaa mpaka huko da, nimecheka mie. Oh, utakoma, utakuwa shoga, una hamu fanya yako. Utakuwa shoga, una hamu fanya yako. Wadau wamefunguka mambo mengi sana wakizungumzia ishu hiyo ambayo OSTAZJUMA ameisogeza, ametusogezea sisi wadau mbalimbali, na sisi tukaona tuwasogezee. Wekeni komenti zenu hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asanteni kwa kuendelea kuifuatilia Safi Online kuwa kituo chenu pendwa kabisa cha kupata umbea wa hapa na pale.